Karibu sana shemu.
Asante.
Jamani, ndio umefunga mkanda hivi?
Kumbe mkanda ulifunga hivi?
Ila jamani mume wangu muda wote huo. Pole shemu.
Asante.
Pole sana, karibu. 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 Karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Acha nikupokee.
Wangu. Fundi bado hajamaliza kazi hapo?
Si kazi rahisi. Niambie. Pole na safari.
Asante. Shapoa.
Karibu shemu.
Asante.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante sana. Asante sana shemeji.
Kile kulikuwa kuna foleni.
Nilikwambia lakini.
I see. Yaani apite nje ya juu huko kidogo niache gari hizi.
We.
Hey. Kulikuwa kuna foleni kweli kweli.
Pole, ila nilikwambia. Na nilimwamsha mapema kweli yani. Ila kakako kama unavyomjua kujivuta vuta mpaka akutana na foleni. Ila sio mbaya, si umeshafika.
Shafika.
Karibu.
Karibu ndani.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu.
Brother. Brother. Brother.
Niambie dogo.
Samahani brother. Ndio unajiandaa kutoka, si ndio?
Muda tunajiandaa, nataka niende kazini.
Mimi nilikuwa nasemaje kule masomoni kule watu wiki jana za kuripoti. Kwa hiyo wiki hapa bila tufanya maandalizi. Kwa hiyo mimi niko na kimya mpaka sasa hivi na acha nikuulize kaka yangu vipi?
Sasa sababu sasa hizi muda umeenda sana, alafu na vikao na watu, acha niende kwanza kazini. Nikirudi jioni tutazungumza.
Sawa.
Sawa. Basi nifungue gate pale chapo.
Sawa.
Hey baby.
Yes baby.
Uko na nguo? Ambie mpenzi wangu.
Pendeza.
Eti. Mambo yako haya. Wewe.
Ila mume wangu weekend jamani, unaenda wapi?
Najua bibi wangu sema nina vikao kidogo kuna watu.
Basi usichelewe kurudi. Leo nahitaji kuwa na wewe mume wangu. Sawa?
Really?
Yes.
Kweli? Sichelewi bwana, tayari.
Okay, bye bye.
Sawa. Okay.
Thank you.
Okay, see you.
Okay.
Dogo. Nimekuita hapa ili tuongee ile swala ambalo tuliongea mchana. Sawa?
Ndio.
Na kuhusu wewe masuala ya shule. Sasa mimi nimekaa nimefikiria, nimeona bwana shule achana nayo.
Achane nayo.
Ya, sitaki kuendelea na masomo.
Kivipi sasa?
Inakupotezea muda. Umesikia?
Muda.
Ndio. Kwani wewe hujui au wewe huoni?
Lakini kaka, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kwenda chuo lakini.
Elimu bwana haina mwisho. Utakuja kusoma hata uzeeni. Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mimi nataka tufanye biashara. Masuala ya shule sahau kabisa. Sawa?
Lakini bro, unaelewa na nilikwambia asubuhi hapa kuna unatoka kwamba wiki ijayo tunaona ripoti.
Uliniambia ndio, lakini nataka tufanye biashara. Nataka uanze kununua ndizi.
Da.
Watu wa ndizi Bukoba ukuja kuuza mabibu hapa. Eh?
Nataka nisome uhasibu bro. Ndizi tena.
Uhasibu kitu gani wewe utakula uhasibu wewe?
Sasa ndo kwambia yangu ambayo nimechagua.
Kumbe kitu gani? Wewe tufanye biashara. Ndani ya miezi 6 miezi 7 utakuwa na hela. So ukae hapo uhasibu utakula uhasibu. Eh? Kusoma utasoma hata uzeeni.
Ah.
Afu litoto lijinga. Mimi naongea nalo kuhusu masuala ya pesa hapa biashara eti linaondoka. Una akili kweli? Mbavu kabisa. Sasa nangojea atalikomesha. Takukomesha mjinga wewe. Hapo unakula bure, unatumia umeme bure, unalala ovyo. Pumbavu. Sasa ngoja, dawa yako ipo.
Njoo bwana, tishapiga darubini kitambo sana. Mkali wa hizi kazi kitambo sana mshanga.
Wewe tena.
Mimi tena.
Baby, mbona uchelewa?
Haraka inatoka wapi? Wewe siku nzima umesema tunaimalizia nyumbani kwangu. Na leo umejiandaa kwa ajili ya mashambulizi ya roho yangu na mwili wangu. Haraka haraka itinaitoa wapi?
Jamani, mashambulizi yote hayo uliyofanya ndani. Ah, umeanza.
Kitamu hakiishiwi hamu bwana.
Nakupendea hapo.
Bwana wewe.
Ndevu zako sasa zinavyonigusa.
Sasa uliza hizi ndevu tumetoa wapi? Dubai.
Wewe.
Sio kama ndevu nyingine, ndevu kama brush ya chachandu. Hizi zinasafishwa sehemu nzuri.
Bro, saizi bwana.
Hey. Sahama bwana, mambo vipi?
Ah, namshukuru Mungu.
Hey.
Sasa mambo.
Safi mambo.
Poa, ndo shemeji nini?
Macho ya danganyi bwana.
Da, hongera bwana.
Asante sana bwana. Wakati wote muda wote shemeji yako huyu.
Umechagua chuma.
Chuma kumbe hiki.
Unaonaje kwani? Sema hela umeme baadaye.
Hela umeme? Nyumba inakula umeme hii. Hamna mbuyu bwana, titalipa bwana.
Ah, basi poa.
Huyu mlinzi.
Ahamiza.
Ndio maana anachukia sana yeye kwa sababu muda mwingi anakuwa yuko ofisini kule haufaidi umeme. Nalala umeme usiku.
Twende basi.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo
Wewe tena mliziki.
tutalizika vipi bwana? Yaani hapa kama ni kisu kimefika kwenye mfupa. Sikola una mahaba jamani. Una mapenzi mpaka shetani anaogopa.
Bwana sio.
Yaani tunavyozungumza hivi sisi tumefanya swala la uzinifu, lakini Mwenyezi Mungu anaweza asituandikie dhambi kwa jinsi tunavyopendana. Nakupenda sana Sikola.
Nakupenda.
Vitu hivi mimi ndio tinavitafuta. Nahangaika mimi kama mbuzi wa albadili, silali kama chizi jipya kwa sababu yako Sikola.
Bwana, mimi naona aibu bwana.
Unamwonea aibu nani? Titaona aibu wote hapa. Na kidomo chake.
Wewe.
Yaani hapa kama bundi ametua kwenye paa, basi raia wanatetemeka. Nakupenda sana Sikola wangu. Nini? Nini? Vipi? Mbona unatatalika kama umedondokewa na nanili na kidaka?
Nitakupigia sana.
Eh?
Nitakupigia tutaongea.
Utatipigia vipi wakati ipo hapa?
Tutaongea bwana.
Sikola! Mbona sasa unatiacha njia panda kama Barnaba jamani? Yaani mapenzi ya wizi bwana hayana formula kama faulo za ghafla yani. Mapenzi matamu jamani. Ila tumemfaidi. Kwa kweli mapenzi ya chini ya mti usiogope kunyewa na ndege. Yaani kitu cha kawaida tu. Penzi la wizi bwana lina utamu wake. Mtoto mtamu, safi. Pale hajapakwa asali lakini kila sehemu na umlamba mtamu. Hana mwili wenye chumvi hata akitoka jasho. Akisikia mtu akifa roho inauma ndo vile. Mapenzi mtu anajinyonga kama haya mapenzi unaopewa. Sio mapenzi ya ngumi ngumi, nani atajua kwa sababu yako?
Mungu wangu. Shemeji yako yupo ndani?
Shemeji?
Kaka yako
Ndio yupo ndani.
yupo?
Ndio.
Mungu wangu. Ila sikia nikwambie shemeji. Sawa? Yaani ulichokiona pale hakuna chochote. Yaani usije ukanifikiria vibaya kabisa shemeji yangu, sawa? Unajua yule kaka yule, umeona eh? Nimesoma naye tokea pre-unit mpaka O level. Alafu tukaja tukakutana pia chuo. Sasa amezoea ile ana matani matani fulani hivi, alafu muda mrefu sana tulipotezana. Ndio tumekuja kukutana pale leo. Hamna chochote kabisa kinachoendelea mimi na yule shemeji yangu.
Ah, mimi nikutohofu tu shemeji yangu. Yaani kitu ambacho kimetokea pale, kuwa na amani kabisa yani. Ushela, mimi siwezi kumwambia kaka chochote kile. Kuwa na amani kabisa mwana.
Yaani mimi nimejisikia vibaya vile shemeji yangu ulivyoniona mazingira yale.
Ah, usijali shemeji.
Mimi tabia mdomo mdomo kuzungumzaga mimi siwezagi. Yaani sio mambo yangu hayo. Ushaelewa? Kuwa na amani tu.
Basi sawa shemeji. Sasa ningetangulia wewe kwanza kuingia, sioni kama tunaongozana labda tukose.
Sawa.
Nina ina hatari. Hapo tuna hapa. Angenikuta yule Idi Amin sijui ingekuwaje Mungu wangu. Oh, Mungu mkubwa jamani.
Mke wangu ipe umbea kwa sababu Instagram.
Na kituko nimeona pale kimenifurahisha hatari boy.
Tuko gani?
Jamani angalia.
Leo umekuwa hivyo.
Napeleka komedi zake huyu.
Ah, mtoto mjinga huyo.
Samahani kaka. Bwana shida na shilingi 1000 nataka nikachukue vocha hapa.
Vocha? Utaongea na nani usiku?
Ah, nataka nipigie mama niongee naye.
Sikiliza. Simu yangu mimi na vocha kutosha. Labda nikupe simu mpigie. Okay.
Mume wangu. Huyu ni mtoto wa kiume. Huwezi jua anataka kuzungumza na nani. Wewe usimpe tu shilingi 1000 akanunua vocha ongee naye.
Anataka azungumze na mama. Sasa simu yangu sina vocha. Yeye mpe atumie tu simu yangu ampigie.
Kwa hiyo unataka akufungulie. Anaita kwa kwenda kuongea naye. Wewe mpe shilingi 1000 akaongee naye.
Hala nini bwana, wewe mpe simu ampigie.
Basi kama ameshindikana leo, kesho nayo pia ni siku. Nitamtafuta nitaongea naye. Mimi nipo ndani.
Na poa. Poa. Tuendelee mambo yetu.
Ila mume wangu unakosea sana. Unakosea kabisa, vitu vingine vipo sawa. Hii shilingi 1000 tu unashindwa kumsaidia mdogo wako kununua vocha.
Sasa mke wangu, simu ina vocha, imeweka bando humu, nimeweka vocha ya mwezi mzima. Sasa nataka buku la kazi gani?
Sasa kama angekuwa anahitaji kumpigia kwenye simu yako, angekuomba, lakini amehitaji vocha.
Ah, achana naye bwana, atakuja kuongea kesho. Achana naye.
Sio vizuri mwanangu. Sitaki.
Kwa inakuwaje mtoto wa kishua?
Acha zako bwana, kishua nani bwana?
Mwanangu geti kali mwanangu hilo mwanangu hapo. Magari yanapaki kama showroom mwanangu.
Sasa hayo magari kwa unapaki hivi ndo kazi ya kwangu mimi.
Masiala bwana mwanangu.
Hayo magari ya kaka hayo. Mimi hapo hata shilingi 10 hapo kwenye gari mimi hainihusu hapo.
Najua gari la kaka si lakini siku yenu pale.
Ndio kwetu, lakini mimi mali hazinihusu, mali za blaza hizo.
Mambo mengine vipi lakini?
Ndio mambo mengine. Wewe kwanza vipi unani maka unapiga gari michongo na kuonaga pale? Kazi zako zile.
Ile kama kaa tunaendeleza tu tunajua.
Sasa mimi katika kazi zako nataka na mimi unipe nafasi na mimi kidogo nipate 200 hivi.
Ah, masiala tuache bwana. Wewe unaweza zile kazi zile?
Sasa kazi zile mimi nashindwa kuweza kubeba beba zile nashindwa mimi.
Mtonye geti kali wewe mwanangu unaweza zile kazi?
Mimi naweza yani unaona kwetu nani nyumbani kijijini. Siku tuna kokoto zile.
Ndio.
Ushaelewa? Kwa hiyo mimi naziweza. Yani kazi nafanya mimi naiweza.
Ni kweli unaweza?
Mimi naweza, usione mwili.
Zege zile unajua tunapiga zege. Zege hailali pale. Yaani ukishalitengeneza ile zege ile hailali.
Mimi naweza.
Utaweza mwanangu?
Wewe niamini mwanangu.
Haina shida. Sina simu yako nitakucall ni safi safi. Ikitokea dili napiga.
Ah, poa.
Usiwaze pamoja.
Wasema nini Mo?
Ndio.
Unasema uwanja taifa unaopata?
Ah, unazungumzia kwa Mkapa pale?
Kwa Mkapa.
Ah, sio tutaenda mwanangu.
Sasa mwanangu mimi hapa nataka nifike, mimi sije kufika pale. Mimi naenda kwenye video tu mipira mipira hii nyumbani.
Yaani hujawahi kufika pale toka umezaliwa wewe?
Wallahi toka nizaliwe sije kukanyaga.
Ah we, masiala unajua.
Sasa na mimi muongo mwanangu.
Basi fresh tutaenda mwanangu, haina shida, si bado tupo pamoja nini?
Na kuna daraja fulani hivi usiku linakataa hivi usiku. Kwenye video inaonekana sana kwenye video watu wana
Ah, itakuwa nazungumzia Tanzanite.
sijui ndio hiyo.
Tanzanite ile.
Tanzanite eh?
Ah, wewe sio tutaenda mwanangu. Long time kitambo unajua mimi nipo huku.
Ah.
Tutaenda mwanangu, hiyo haina shida.
Sasa labda nataka nikapige picha pale.
Haina shida mwanangu hiyo. Mimi si unajua. Tutaingia pale, haina shida.
Nini sasa?
Wewe sitakushtua kwenye simu na namba yako wewe.
Ah, lakini hakuna umbali na hapa kutoka.
Mbali kidogo, ni kidogo sana. Alafu nauli yenyewe ni cheap.
Na basi
Sio kwamba ni kubwa kivile, ni ndogo.
Basi kose kunishtua mwanangu.
Usiwaze.
Mimi natamani sana nifike.
Mambo madogo hayo.
Ah.
Madogo mbona rafiki yangu, wewe usiwaze.
Poa basi. Poa.
Kerusha umechekesha.
Sasa unafikiri masiara basi?
Eh.
Ah, kweli.
Eh.
Ah, kumepoa sana huku kwenu huku.
We hamna lolote, umeshazoea kule ukitoka huyu mtu unaonana naye, ukitoka mwanaume unaonana naye. Sasa hapo ushaona geti kali nini hapo chochote.
Hamna, huku unaona kila mtu nyumba nyingi, kila mtu ajifungia fungia sana ndani.
Brigidi.
Habari ya saizi jamani?
Sawa.
Ah, bado saizi.
Safi kwema.
Kwema.
Kaka shona.
Karibu mume wangu.
Aha. Kumbe ndio maana eh? Kila siku nikiongea kuhusu dogo wewe unamtetea. Kila siku nikiongea kuhusu dogo unamtetea. Eh? Nimwambia fanye kazi, hataki kufanya kazi. Nimwambia fanye biashara, hataki kufanya biashara. Analala mpaka saa 5 za asubuhi. Naona kanapo napiga story kabisa mnajiachia. Eh? Eh?
Sasa mume wangu, tatizo liko wapi hapo? Tatizo liko wapi? Mimi mbona sioni kama kuna tatizo. Yaani mimi kukaa na shemeji yangu kuongea imekuwa ni tatizo. Eh? Ah, mume wangu hapana. Kiukweli mume wangu unakosea. Hiyo haiko sawa kabisa, haiko sawa. Shida iko wapi? Mimi sikae na shemeji yangu kuzungumza naye, kuongea naye, na unaondoka siku zote unaenda kazini, unatuacha sisi humu ndani tuko wawili tu. Eh? Kwa hiyo nisiongee naye, nisizungumze naye. Tukae tu kama maroboti, yani kwamba yuko chumbani na mimi niko chumbani nimelala. Maisha gani hayo? Hapana mume wangu unanikosea. Sio sawa kabisa. Haya sawa, umenikataza hao watu wote huko nje nisiongee nao wala nisiseme nao chochote. Sina hata mtu yoyote ninayoshirikiana naye hapa katika huu mtaa. Na kutii kama mume wangu ukiongea, hata kwa mdogo wako naye. Hapana mume wangu, hayo sio maisha, siwezi. Yaani siwezi.
Wewe dogo. Mchina. Baadaye tutaongea, tutakupigia simu. Afu wewe mara ngapi nakwambia hutaki kunielewa?
Niko naongea mambo ya kawaida tu.
Ongea mpumbavu wewe, ingia ndani kwanza. Ingia ndani huko. Gani nakwambia kila siku hutaki kunielewa?
Ah, Bazali.
Ah, Chauchu.
Eh.
Nakuaje mzee wangu?
Fresh.
Wewe uko unatoka wapi?
Hapa si ndo nyumbani mimi napokaa.
Nyumbani hapa.
Hapa ndo nyumbani kwetu sisi.
Acha masiala wewe. Wewe unaishi hapa?
Eh.
Alafu wewe kumbe unatoektiaga. Mwanangu wewe unaishi nyumba kali kama hivi? Ah, ndugu yangu.
Ah, hii nyumba blaza tu kakaangu.
Ah, Blondo yuko hapa.
Eh, blaza yangu mimi ndo mjengo wake huyo.
Hata kama bado wewe akishua mwanangu.
Ah.
Sio kama ndevu nyingine, ndevu kama brush ya chachandu. Hizi zinasafishwa sehemu nzuri.
Bro.
Hey.
Saizi bwana.
Ah, sahama bwana, mambo vipi?
Ah, namshukuru Mungu.
Hey.
Sasa mambo.
Safi mambo.
Poa, ndo shemeji ni?
Macho yadanganyi bwana.
Da, hongera bwana.
Asante sana bwana. Wakati wote muda wote shemeji yako huyu.
Eh, umechagua chuma. Saizi.
Shemeji. Mshikaji wangu anaitwa DI eh. Ananyoa hapo. Baba Zadi.
Poa.
Shemeji yangu.
Za saizi shemeji.
Salama.
Niko napiga na story hapo. Kwa huko unaelekea wapi huko?
Ah, huku sasa nilikuwa na kuna jamaa alikuja kunyoa pale kwangu, akaniambia kwamba anaondoka na flash yangu, anaondoka nayo akaniwekee ngoma.
Eh. Mm.
Kwa naona kimya hadi sasa hivi, naona tu bora niifuate.
Mm. Hapa chini.
Eh.
Sasa mimi baadaye nataka nishuke hapo kwenye saluni yako hapo.
Ah.
Eh.
Sawa, kwa umesema huyu ni shemeji yako.
Eh, huyu ndo shemeji yangu mimi.
Yaani kaolewa na bro wako.
Kakaangu mimi huyu ndo mkewe sasa. Ndio tunaishi wote hapa nyumbani. Kwa ndoa kabisa.
Basi haina shida. Mimi ngoja niende.
Nitakuja baadaye hapo.
Eh, poa njoo wewe unabaki baki ovyo ovyo.
Eh.
Sio mbona unabaki hivi mwanangu?
Eh. Ah.
Usiwe hivyo basi, wewe njoo pale nikunyoe.
Si unajua hela mpaka niombe blaza.
Ah. Unaona sasa ndio shida yako hiyo. Wewe njoo lielie pale, wewe sikadaa kulia.
Eh. Ah, kwa kulia anaweza nikalia eh.
Wewe lia, wewe sio kishwafu unalia.
Ah, sawa basi.
Poa.
Baadaye basi nitakuja hapo.
Eh, fanya hivyo mwanangu.
Ah, poa.
Haya.
Wewe shemeji.
Eh.
Anju. Vipi? Yule kijana mfahamiana naye vipi?
Yule sana ana saluni hapo anaitwa DI ananyoa nyoa mshikaji.
Ananyonyoa eh?
Eh.
Sasa naona umeshaanza kuwa na magenge ya kiuni. Yaani yule anaonekana kabisa muuni vile jinsi alivyo muone. Eh? Umeshaanza kuwa na mazoea, umeanza kuleta watu sasa hapa mlangoni utaingia mpaka ndani. Na kakako unamjua jinsi alivyo mtata. Sitaki kabisa ugomvi na kakako, sitaki kugombana na kakako. Sitaki. Mazoea na watu sitaki. Wewe ushawahi kumuona mtu ameingia humu ndani hata siku moja? Tokea umefika humu ndani, ushawahi kumuona mtu kaingia humu ndani hata siku moja?
Sijai.
Umeanza sasa kuleta mazoea na watu. Naomba sitaki. Sio mimi ila ni kakaako. Hata kabisa mazoea na watu. Na nadhani mwenyewe kakako unamjua. Mazoea na watu hapa mtaani hamna zaidi ya salamu tu. Wewe umeanza sasa kuleta mpaka getini.
Alikuwa anapita tu njia hapa.
Endelea, sitaki. Mimi natoka.
Ndio natoka?
Chauchu.
Eh, shemeji. Nipo huku.
Kumbe upo huku.
Nipo huku jikoni. Nilikuwa naosha vyombo hapa mara moja.
Kwa nini? Kwa nini lakini shemeji? Eh? Siku zote nakwambia kazi za jikoni achana nazo, niachie mwenyewe.
Sasa shemeji, wewe kaka yangu mwenyewe unamjua jinsi alivyo. Mimi nikikataa kufanya kazi humu, si unaona jinsi alivyonifanyia?
Ami kwa kweli hapana, sipendi bwana, hizi kazi niachie mimi mwenyewe, nitafanya mwenyewe. Ina maana hujamzoea kaka yako. Wakati mwingine na wewe uwe mkali, wewe unakuja juu, sio kila kitu anakuambia unafanya tu. Mume wangu ndivyo alivyo, habadiliki. Mimi nimeshakaa naye kuongea naye, lakini ndivyo alivyo, habadiliki. Ndio maisha yake. Lakini ukisema uendelee kumsikiliza tu yeye, shemeji, hapana. Hivi vitu vingine huwa unaniachia mimi. Kila siku itwapo leo mimi naongea na mume wangu. Lakini mume wangu haelewi. Namwambia kabisa mume wangu, umemtoa mtoto kijijini, umemleta hapa. Kwa nini mpaka leo haendi chuo? Na lengo lake kuja hapa, anajua kuja kusoma. Sasa kwa nini kama ulikuwa unashindwa kuja kumsomesha, ni heri ungemwacha huko kijijini, wazazi wangejua ungepambana vipi ili mtu asome. Wewe umemleta hapa, kazi yako ndio kwanza mama unamfanyia. Yaani niseme mume wangu hapana. Mimi shemeji usione nimekaa kimya hivi, haya mambo yananiumiza. Najua wewe umekuja hapa kwa ajili ya kusoma na ndicho alichokisema kwamba nakuchukua huko ili alikuleta hapa aje kukusomesha. Shangaa maisha yamebadilika. Kama umeshindwa ni ili umrudishe akaendelee na masomo, kwamba kule wazazi watajua atapambana ni vipi ili mtoto aende chuo. Lakini wewe umemng'ang'ania hapo, unamfanyisha vitu ambavyo sivyo sivyo sivyo. Na wewe ndugu yake. Hivi imagine shemeji, angekuwa mtu baki ingekuwaje? Lakini mume wangu haelewi shemeji, kila siku naongea naye usione nimekaa kimya. Na mimi hili swala linaniumiza. Wewe kilichokuleta hapa ni masomo, lakini anaenda tofauti kabisa na vile ambavyo haitakuwa afanye. Haya sio maisha. Mume wangu habadiliki kabisa. Mimi mwenyewe hili swala linaniumiza shemeji. Naumia sana kukuona bado uko hapo umekaa tu hivi. Ah, karibu anti.
Asante mwanangu.
Karibu sana.
Asante za hapa.
Ah, nzuri tu. Hivyo hivyo. Sio nzuri sana, sio mbaya sana. Ndio hivyo hivyo.
Unaumwa?
Haya basi shemeji.
Ah, asante baba.
Asante.
Ah. Mbona unanitisha mwanangu?
Nini tena?
Sio nzuri sana, sio mbaya sana kwa kupendeza huko mama.
Yaani anti, wewe acha tu. Usione kama nilikuwa nakusumbua sana kwenye simu. Yaani nilikuwa nakusumbua anti, nahitaji tu nipate hata mtu tu wa kunifariji, hata kuongea na mimi tu. Shangazi, usione nyumba hizi. Nyumba hizi zina mambo, zinahifadhi vitu. Shangazi, huwezi amini. Sio mume wangu yule ambaye unamjua wewe wa miaka ile ya nyuma. Mume wangu amebadilika. Mume wangu amekuwa kama dudu, yani si mtu, ni mnyama. Kwa maana vitendo anavyomfanyia mdogo wake havistahili kabisa. Umemwona kijana huyu alikuja hapa kuletea maji? Huyu ni mdogo wake mume wangu kabisa, yani toka nitoke. Lakini vitendo anavyomfanyia havimpendezi Mungu wala mwanadamu kabisa. Anamfanyia vitendo vya kinyama mno. Naongea kila siku na mume wangu, lakini mume wangu hataki kusikia wala kubadilika. Huyu kijana anapenda kusoma. Kijana anapenda elimu huyu. Mume wangu kamtoa kijijini kwa lengo la kumleta hapa ampeleke chuo. Hatimaye hakuna chuo, hakuna nini. Kijana watu wamekuwa kama houseboy.
Yaani anataka yeye ndo aoshe vyombo, yeye ndo adeki nyumba, yeye ndo afanye usafi, yeye ndo afagie uwanja na yeye ndo apike. Kweli? Na mimi nipo ndani ya nyumba, na mimi ndo kama mwanamke wa nyumba. Anastahili yeye kufanya kazi zote hizo? Basi sawa, afanye, lakini ampeleke chuo. Aende chuo, akirudi aendelee na kazi zake. Lakini mume wangu hataki, yani hataki kabisa kusikia swala la chuo. Na huyo mtoto amemleta hapa kwa ajili ya kusoma. Ile anachofanya ni yake mume wangu.
Kwa hapo kweli anakosea. Hayupo sawa. Ila ninachokusii mwanangu kitu kimoja. Hawa ni ndugu. Wewe hapa umeolewa tu. Matatizo wewe hayakuhusu. Ni kweli unajitahidi mwanangu. Unajitahidi haswa. Na yeye hata kama ataenda kwao kwa wazazi wake, ataenda kuambia kama shemeji naye alikuwa pamoja na kaka, itakuwa mwizi wa fadhila. Ila akifika kwao atasema kwamba kaka alikuwa ananitesa, shemeji alikuwa ananitetea. Cha kukusii mwanangu, labda ukipika mtilie chakula chake kwenye kibakuli, mfichie, mwambie shemeji, ukiona kaka hayupo ingia sehemu fulani utakula chakula.
Hapo umeniambia kitu.
Kwa sababu kaka yake hamtaki huyu. Na ukisema na wewe umnyime chakula itakuwa sawa sawa. Yaani hana mtetezi kwa mji huu. Utamweka kwenye fungu gani? Hajakuwa chokola?
Ndio hivyo, na mimi nilikuwa tunajaribu kuongea naye tu kwa sehemu yangu, asije kaona kama mimi niko upande wa kaka yake.
Hapana. Atakapokuja kwenda kwao atajua jinsi gani ya kuambia wazazi wake. Kama atasema kaka na shemeji leo lilikuwa moja, basi atakuwa mwizi wa fadhila. Ila kama ataongea kihaki kwamba kaka kanifanyia hili, ila shemeji alikuwa ananifanyia hivi, basi mwanangu wewe haupo kwenye matatizo yoyote.
Ah, asante shangazi, yani umejua kweli kunifariji moyo wangu.
Alafu nakukusii kitu kimoja, tafadhali usimwambie wifi yangu. Wifi yangu ana matatizo.
Wewe siwezi kumwambia wewe. Yule mama pressure, jambo dogo tu tayari.
Oh.
Mama yetu naye.
Mtihani ule.
Wewe mjinga, hebu njoo hapa. Sinakuita, njoo haraka hapa. Sasa mjinga ulikuwa wapi muda wote? Napiga honi pale unakuja kuja kunifungulia geti. Napiga honi mara tano unakuja kufungua geti. Kwa nini ulikuwa uko wapi?
Funguo ilikuwa chumbani kule.
Chumbani? Pumbavu wewe mjinga, zuzu mbumbumbu pompompo. Mjinga mkubwa wewe. Afu uje kupiga tena honi, uje kuchelewa tena kufungua geti. Pumbavu mkubwa wewe.
Kaka,
Unasemaje?
nilikuwa naulizia ile swala langu la shule vipi? Maana muda wa masomo ushaanza, zangu sasa shaanza kusoma.
Sikiliza wewe mjinga wewe. Swala la shule utasoma. Mimi mwenyewe nimesoma kwa tabu sana. Nilikuwa nalima vibarua huku kijijini, ndio nilikuwa nasoma. Kwa hiyo utulie, shule utaenda. Umenisikia? Zuzu wewe.
Lakini muda unaenda kaka.
Nimekwambia usubirie, huo muda kwani mimi siuoni? Huo muda mimi siuoni? Tulia hapo.
Blaza.
Hivyo.
Mimi nimeingia ndani sasa hivi nimekuta hamna chochote, kweupe. Hakuna shuka, hakuna kitanda, hakuna godoro. Mimi nataka nilale sasa hivi.
Unasemaje wewe?
Sasa blaza, mimi nitalalaje hivi? Mimi kulala chini siwezi, mimi naumia mgongo.
Hivi wewe una akili kweli? Nakuuliza una akili? Hebu unakuja hapo unaanza kuniulizia mimi godoro, unaanza kitanda, kuniulizia shuka. Wewe kuja na hivyo vitu hapo? Sikiza nikwambie mpuzi. Godoro, kitanda, shuka nilitoa mimi mwenyewe makusudi. Kwa sababu umezoea. Unalala mpaka saa 4 asubuhi. Na hapo wewe kuja kulala, umekuja kujifunza maisha. Umeelewa vizuri?
Sasa mimi siwezi kulala hivi blaza. Nisaidie basi hata godoro nitandike chini nilale.
Huwezi kulala hivyo kivipi? Wewe mpuuzi, huwezi kulala chini? Huwezi kulala chini?
Sasa mimi nitalalaje ndani blaza hivi?
Acha ujinga wewe. Mimi mwenyewe nililala chini. Nakwambia ingia ndani, nenda kalala hivyo hivyo. Mbavu wewe.
Hapa. Wewe utafurahi wewe mwenyewe. Mzee mwenzangu. Mwichi. Uko wapi?
Ndo hapa kwani.
Ndo hapa na chumba ndo hicho unachokiona. Au katoka kidogo maki yake kitaka kufunguna kama papa yake. Mwichi, mzee mwenzangu.
Oho!
Toba.
Mzee mwenzangu. Bwana Kombo. Mbona umepotea hivyo?
Ndugu yangu sio kupotea. Njoo kwanza hapa kidogo tuyaongee. Ndugu zangu unaponiona unaweza kusema kama nimepotea sana. Bwana mzee mwenzangu unavyoniona hapa, mguu wa kwako.
Karibu.
Nikasema hapa lazima niende kwa mzee mwenzangu, niende nikamuelezee labda hatanielewa. Nikaona nizunguke kwa ajili gani? Ngoja niende. Katika kuja kwangu hapa. Unaona? Huyu bwana mdogo wangu, rafiki yangu, yani ni mtu ambaye urafiki umezidi sasa tunakaribia kuwa ndugu.
Huyu.
Nikasema huyu niende kwa mzee mwenzangu, niende nikaongee naye. Pale ana chumba. Chumba kile mwanaye wa kike ambaye alikuwa anakaa pale ameolewa. Sasa kama kaolewa, basi mimi niende pale, niende nikaongee naye ili huyu kijana aweze kukaa pale kwa sababu keshahangaika anataka kuanza maisha sasa.
Katoka kijijini.
Nikasema huyu hapa. Huyu ametoka kijijini, kaja kwa kaka yake. Baada ya kutoka kwa kaka, kufika kwa kaka yake akaona kwa nini mimi siache maisha yangu? Kwa nini sipambane mimi kama mimi? Alipokwenda akaona hela bado hajapata, hivi ninavyokuambia hata simu yake kauza. Kaona bwana bora niuze simu kwa sababu simu huwezi ukawa na simu ukapata kitanda, ukalala kwenye simu, ukafanya, bora kauze simu apate sehemu ya kujihifadhi, apambane na maisha.
Sawa sawa kabisa.
Umeona
Swaiba, kwanza nikupongeze.
Ongera, eti ongera, asante.
Na tumpongeze huyu kijana. Hilo jambo alilolifanya ni jambo kubwa sana.
Sana.
Sawa eh? Na tena la ujasiri.
Yaani la kikomando kabisa.
La kikomando. Umeona?
Ndio.
Hapa chumba kipo.
Nashukuru.
Tangu nimemuoza mwanangu, sawa? Chumba wala kupangisha na wala sina nia ya kupangisha.
Ndio.
Sawa? Ilikuwa kwa ajili ya wageni wakija niwaweke huko.
Ndio.
Sawa? Wafikie humu, muona tuendelee na maisha mpaka atakapotoka.
Ndio.
Sawa? Ehe. Sasa kwa kuwa umekuja wewe na huyu mzee mwenzangu, mimi namheshimu sana. Kwa hiyo hapa umefika. Muona? Labda chumba kiangalie bwana wewe.
Tena kabla hapo nilikuwa nimesahau kukwambia. Huyu ndugu yangu nakutambulisha jina kwanza.
Na. Ehe.
Anaitwa Chauchu.
Chaucho?
Sio Chauchu kwamba ukibandika nyama yako atakuja kudokoa. Jina lake yeye.
Ah, kumbe jina.
Yeah.
Ba, niliogopa. Ulinitisha. Ulinitisha. Manake Chaucho kule nyumbani ukisikia nguru. Kafunika huyo kisha hapa.
Hamna, mimi sipo hivyo.
Bwana.
Hilo jina ni la ukoo tu katika babu zetu huko Chauchu.
Ah, jina la ukoo.
Kondo nalitumia mpaka sasa hivi.
Ah, basi sawa.
Basi ngoja kwanza niangalie. Ngoja ndugu yangu. Hichi bwana kinafaa.
Hajaingia mtu.
Ha? Yaani hiki kwa maisha unafanya maisha yako yote, unajipanga unavyotaka wewe. Sawa?
Sawa.
Sasa ndugu yangu, nirudi kwako tena. Sawa? Utufanya bei gani?
Ah, mimi sijui kwa sababu sikupanga kupangisha. Sawa? Ila wewe niambie utanipa shilingi ngapi?
Yamekwisha. Mimi 15.
15.
Hii.
Ba! Na umeme upo? Anze mwenzangu. 15 ndogo.
Basi sikiza nikwambie. Acha tu ndugu yangu aanzishe maisha. Unajua huyu mimi nina urafiki naye mpaka urafiki umepitiliza, sasa unaenda katika udugu, unajua?
Tunafanya uswaiba.
Huo uswaiba tu na mimi mwenyewe nakufanyia hivyo uswaiba, haina shida. Hiyo 20 si tutatoa. Sawa. Na huyu hapa najua atakaa sehemu salama.
Basi sawa, itakuwa vizuri. Lakini ana longolongo.
Mimi sina shida faza.
Ulikotoka?
Hamna.
Ha?
Mimi niko poa sana.
Huyu shida hana.
Basi sawa.
Hana shida.
Chumba mmekipata.
Sawa.
Si mmekiona? Kipo vizuri?
Yaani mimi mwenyewe nilivyokiona tunajua kwa huyu hapa atakaa, mambo yake ataenda, na hata unajua Jos, matatizo aliyopata huyu ni bora haje kupumzika.
Basi sawa, vizuri.
Huyu sasa unakuja kuangalia? Ruksa, kaangalie, mwacha angalie.
Kaangalie.
Kaangalie, ingia ndani kabisa.
Angalia. Sasa usisahau kitu kimoja. Kwa sababu humu ndani hakuna kitanda wala godoro.
Ndio.
Kwa hiyo hilo usilisahau.
Kiko poa sana.
Umekiona?
Kipo, yani kipo fresh sana.
Umelizika nacho?
Sana kabisa.
Sikiza nikwambie, hapa tushapata kama nilivyokuambia.
Ndio.
Mimi huyu hanipingi.
Sawa.
Toka nitoke.
Ndio.
Yani kama yeye kidole gumba, mimi kidole cha kati. Wote tuna kazi moja lakini tunatofautiana tu majukumu. Sawa? Ni rafiki yangu mkubwa sana.
Sawa.
Kaweke begi. Tuje tumlipe hela yake, nini nikakuonyeshe na mambo mengine huko ili mradi upate hata shilingi 200 300 vile vya kuweza kufanya mambo yako mengine. Hapo umefika.
Ah, sawa.
Kaweke begi.
Sawa.
Nize mwenzangu ana matatizo.
Ana shida huyo mtoto, ana shida hata kidogo. Yaani ukiishi naye unaweza kuona kwamba mwanao, mimi sijui kama hujamrithisha hata nyumba hii.
Basi sawa.
Hapa ndugu yangu Chauchu, kama unavyoona.
Ndio.
Maisha yanahatua. Unaanza kulala, unakaa, unatambaa, unasimama, unatembea, unakimbia.
Ndio.
Mimi unavyoona mpaka nikwambia kwamba twende nikupeleke sehemu yangu. Hapa ndipo ninapofanyia mimi kazi zangu. Na kama unavyoona nina kijana huyu hapa ambaye yupo. Mimi nikiwa katika mishemishe zangu, yeye huwa anaendelea na kazi hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe usikate tamaa na maisha. Kama hivi, mimi kwanza hivi siku ya kwanza kwanza ilikuja pikipiki moja.
Ndio.
Sasa hivi ninavyokuambia kwa siku hapa hata pikipiki 30 zinakuja.
Da.
Kwa hiyo karibu sana hapa na utaendelea na mishemishe zako katika kujipanga taratibu taratibu.
Nashukuru. Sawa, mimi nashukuru sana bwana.
Namna hiyo.
Nashukuru sana. Kwa hiyo vijana wote nani wa kwako hapa?
Hawa wote kama unamuona juzi ndo kaingia naye kaanza kazi.
Ah.
Huyu ambaye kidogo ametangulia, njoo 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 ndugu yangu, njoo. Njoo kufahamishe bwana. Hii kidogo nikuelekezeni. Bwana, huyu rafiki yangu Sawa? Naye katika wale vijana, unajua vijana wenzetu lazima tusaidiane. Nikaona bwana nimsaidie, nije nimweke katika ofisi yangu na yeye kidogo apate riziki.
Ndio.
Unaambua riziki mantashaha. Ukizaa watoto watano, Mungu atakupa riziki ya watoto watano.
Kweli.
Hapa tuko wanne, Mungu ataleta riziki ya watu wanne. Unaweza kukuta pikipiki zinaongezeka hapa.
Kweli.
Umeona? Kutokana kuna mtu amekuja kuongeza riziki nyingine.
Kweli.
Sawa?
Kweli.
Huyu anaitwa Chauchu. Huyu Chauchu. Kwa hiyo mtakuwa naye hapa kipindi ambacho mimi nitakuwa sipo.
Ndio.
Sawa? Kwa hapa mnatakiwa kuwa marafiki sasa hivi. Mshare idea ya kazi.
Hamna shida kaka.
Mimi nitakapotoka hapa utakuwa unamfundisha fundisha baadhi ya vitu na nini, kushika something together, but kupiga pressure na mambo mengine yanakwenda.
Anakwenda.
Sawa?
Sawa kaka.
Bwana karibu.
Ah, mimi nashukuru.
Jisikie uko nyumbani.
Shafika kaka.
Sawa?
Nishafika.
Hayo imeisha. Sawa? Basi huyu atakuwa hapa, mimi kidogo kama mnavyonijua kukaa chini siwezi kama nakopesha kanga.
Kwani pikipiki kama hii moja kuosha hii?
Umeona? Hiyo.
Shilingi ngapi?
Hiyo shilingi 2000.
Ah.
Hii 2000 pikipiki. Gari inategemea IST shilingi 5000.
Ah, sawa.
Zikizidi zaidi ya hapo gari nyingine zote hizo sijui Prado 10,000, kwa sababu Prado unaangalia kabisa Prado ya watu wenye hela bwana.
Sawa sawa.
Ukiona mtu mwenye hela kidogo kati ya uso wake hapa na Prado unajua hii 10. Umeona?
Sawa sawa.
Lakini kwa pikipiki 2000 na mambo mengine yote atakuelekeza.
Sawa.
Wewe yule amekupa hela? Mbona unataka jaga? Ah, ushamalizana naye? Basi sawa, haina shida. Umeona? Hapa kwenyewe unavyoona sio hivi tu. Na plani ya kuchukua ile eneo mpaka kule, niwe nakuja kuosha treni, ndege, meli hapa.
Eneo ile ile kule.
Ile eneo lote nilishaongea nao. Zile beacon zote zile za mipaka zile nafikiri zile nataka niangalie mwisho wapi. Nikishachukua najua hapa treni, ndege, meli hapa nakuja kuosha.
Na basi sawa bwana.
Au vipi? Bwana mpokeeni vizuri ndugu yenu.
Karibu mwanangu. Ah, asante bwana. Mimi nashukuru kwa sababu mimi nishafika. Nimekutana na ndugu yangu ambaye atanielekeza kila kitu hapa.
Na basi sawa.
Au sio?
Sasa jamani, na kazi iendelee. Tunasema si ndio?
Ndio.
Kauli yetu ya taifa yetu si ndio?
Ndio kauli mbiu.
Kauli mbiu. Na kazi Na mimi acha nifanye kazi nyingine ziendelee huku.
Ndio. iendelee. Sawa sawa.
Jisikie uko nyumbani.
Sawa sawa kaka.
Jisikie uko nyumbani.
Ah, sawa kaka.
Haya ndugu yangu.
Karibu mwanangu. Asante. Kwa hiyo kama hii na yenyewe.
2000.
We ng'ombe, wewe unanijua mimi mwenyewe shukrani ya punda. We mzee Mwichi. We Mwichi.
Naam.
Ah bwana, wewe unakuja kuwategesha ng'ombe unaweka makalio.
Bwana wewe umechelewa bwana, umeona? Mpaka ng'ombe wenyewe wana njaa nyingi.
Ah, sasa unaacha kulamba majani unakuja kulamba mimi.
Wewe si umeona alivyoboba? Ng'ombe ameboba.
Majani haya hapa bwana, fanya mchakato.
Majani yenyewe yamekauka haya.
Yamekauka sijua kali ya.
Sasa jua kali watakulaje ng'ombe wangu wakati
Majani haya mimi nimeyakata muda mrefu tu. Tangu jana. Natembea nayo tu. Nimezurura nayo, nikienda kilabuni narudi nayo, nikienda wapi natembea nayo, ili mradi tu asije kaibiwa.
Sasa wewe unaenda mpaka kilabuni. Umeona? Baada ulete huku.
Ah, we mzee Mwichi achana na hizo habari bwana. Majani si nishayaleta hapa. Mshiko kwanza. Tubadilishane fedha kwa majani.
Basi sawa, yatuze pale.
Hela sasa uniatunze pale hela iko wapi?
Wewe yatunze, mimi nitaenda ndani nitakuchukulia hela yako kwenye msuli humu hakuna hela.
Sasa mimi niatunze uyatunze mwenyewe, mimi niatunze ili uweje?
Basi yaweke kule.
Lete hela kwanza sasa.
Haya.
We mzee hamna kitu. Uangalia hawa ng'ombe vipi hawa? We ng'ombe kama sekeletoni. Awali hao. We mzee. Ng'ombe taratibu.
Subiria kijana.
Sawa. We ng'ombe, we. Tulia hapo. Ni mwenyewe spider kitambo tu.
Mbona unaogopa kama mbwa?
Ah.
Hawang'ati hao.
We angalia anaposhusha udenda.
Haya. Kaweke kule. Manake kila ukiamuka unafikiria kilabuni kilabuni.
Shika bwana.
Wewe uende kwenye kilabu.
Wanzuki mbili. Ukipata hiyo unapata unaenda kupiga wanzuki mbili.
Ndio maana umechelewa.
Kwa hiyo nilete tena.
Wewe lete baadaye.
Mangapi?
Ulete mawili.
Matatu bwana tufanye.
Haya, lete matatu.
Manne.
Lakini usiende kule mpaka uende kilabuni.
Sasa
Uzunguke huko. Hela nimekupa hiyo.
fanya basi mpango wa advance ndugu yangu.
Advance wakati nimekupa hela. Wewe kijana wewe unapenda hela?
Hapo unapata wanzuki mbili tu.
Wanzuki wanzuki.
Unafikiri usipolewa utafikiri unakataje majani? Unakata huku umelewa, yaani ukikata unaenda nalo. Ya, ukirudi ya, manne tayari. Ka.
Kijana Chauchu.
Baba.
Njoo kijana.
Ah, baba. Sure.
Baba ujambo?
Yangu.
Umeamuka?
Na nimeamka muda sana mbona.
Karibu. Kijana, nimekuita nataka kuzungumza na wewe.
Ndio baba.
Maanake nimekaa ndani nimefikiria, nikasema maisha tunayoishi ni maisha mazuri. Tangu umekuja wewe naona kama maisha yangu yamebadilika. Najiona mtu mwenye furaha. Kwanza ninaishi na wewe kama mwanangu. Tangu alipoondoka mwanangu, manake mimi nimebahatika kumzaa mtoto huyu mmoja tena wa kike. Nilikuwa nakaa naye humu ndani mpaka tulipopata bahati nikamuozesha mwanangu. Sasa tangu ameondoka nilikuwa naishi, lakini maisha yangu yalikuwa sio ya furaha vile kama unavyojua mtu ukikaa peke yako.
Ndio baba.
Sasa nimekuita wewe kwa ajili ya kuzungumza jambo moja nililolifikiria ndani humu tena kwa muda mrefu.
Ndio baba, nakusikiliza.
Sawa eh? Unisikilize vizuri. Nakuhitaji wewe uwe mwanangu wa hiari.
Sawa baba.
Sawa eh?
Nimekubali.
Umekubali eh?
Mimi ni mwanao baba.
Mimi nashukuru. Kwa sababu nilichokiangalia nikakuona wewe kwanza mtoto msikivu, mtoto mvumilivu, mtoto mwelewa, una mambo mengi mazuri. Nikasema ngoja nimuite huyu kijana nizungumze naye, nimuelekeze na nimtake huu tujenge undugu.
Ndio baba.
Sasa basi, kuanzia leo hapa nyumbani utaishi kama kwako. Ile kodi ulinipa mwanzo, sasa hivi usinipe tena.
Da. Nashukuru sana babangu.
Sawa?
Nashukuru sana.
Kwa hiyo pesa utakayoipata katika mzunguko wako, jitahidi kufanya malengo yako kama ulioyepanga. Sawa?
Sawa.
Usibweteke na mji.
Sawa babangu.
Kwa sababu kwenye mji hapa kuna mambo mengi. Na hasa nyinyi vijana mna mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Ukipita huko mitaani huko na vijiweni, umeona unakuta watu wanakudanganya, umeona vijana wenzio wanakudanganya, wanaingia katika makundi yasiokuwa na maana. Kwa hiyo zamilia, kwa sababu umeshakuwa na malengo ya kutaka kusoma.
Ndio baba.
Kwa hiyo usilisahau hilo.
Mimi nashukuru sana babangu.
Ndiyo mwanangu.
Nashukuru sana, sikutegemea kama unaweza kuniambia maneno kama hayo. Mimi yangu ni kusoma baba.
Basi sawa, na Mungu atakujalia, atakusimamia kwa kutokana na dhamira yako uliyokuwa nayo. Sawa? Na malengo yako.
Mimi nakushukuru sana.
Sawa?
Nashukuru sana kwa kunisaidia.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tulia, ishi kama nyumbani.
Wachache sana wenye moyo kama wako babangu.
Asante, nashukuru.
Asante sana kwa kunisaidia.
Nashukuru kijana. Basi, nyamaza. Nyamaza. Pole sana. Mimi mwenyewe nakaa nafurahi. Kuanzia leo nina furaha tena kubwa.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwa mzazi wangu.
Asante.
Hakika udugu si kuzaliwa tumbo moja. Mimi naamini hilo.
Naam.
Unaweza kukutana na mtu na akawa ndugu yako.
Kweli kabisa.
Wewe mimi ni baba yangu kabisa.
Sawa sawa.
Na asante sana kwa kunisaidia.
Cha kukusisitiza, simama kwa kile ulichozamiria
Nimekuelewa baba.
na Mungu atakusaidia.
Nimekuelewa.
Sawa eh?
Sawa babangu.
Haya sawa. Mimi naingia ndani naenda kujipumzisha. Baadaye natoka naenda barabarani kunywa kahawa na kidogo kucheza cheza kibao. Sawa eh?
Nashukuru sana babangu.
Haya, basi baadaye.
Mungu akusaidie sana.
Amin.
Hello. Dogo. Nimefika mbele hapa kuna njia panda hapa. Sasa hapa sijui nipite njia gani hapa.
Kwenye njia panda hapa kuna mama anakaanga miogo hivi. Ah, unakuja? Basi poa, nakusubiri hapa. Ah, poa, fanya chapo basi. Ah, dogo.
Brother vipi?
Ah, vipi?
Alright.
Kama kaa.
Hawa.
Na siku.
Ah, fresh.
Uko wapi wewe? Mbona huonekani siku zote hizi?
Na nini? Ah, mimi sasa hivi na nini kuna naishi hapo chini hapo sasa.
Chini wapi?
Kuna sehemu nakaa sasa hivi hapo.
Hebu tena mara moja unipeleke tuone unapoishi.
Uelewa au?
Tena unipeleke nikaone unapoishi. Panda kwenye gari tuondoke huko. Twende. Wala tuondoke.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani bwana.
Ah, asante.
Hapa ndo napoishi sasa hivi hapa.
Mzee za saizi?
Mzuri bwana, habari yako?
Safi tu kwema?
Habari za nyumbani?
Nzuri tu mzee.
Ah, vipi kwema uko nyumbani huko?
Ah, kwema tu.
Baba. Samani.
Naam.
Bwana baba, mimi huyu kakaangu huyu.
Huyu kaka yako?
Anaitwa Sadi.
Ah, basi amenawiri. Unaona, mmependezana. Kwanza mmefanana.
Kweli.
Basi vizuri. Huyu kijana mtu mzuri sana. Yaani tena mimi nashukuru Mungu kwa kumleta huyu kijana. Umeona? Ni mtu mtulivu, mtu mzuri, msikivu. Umeona? Kile unachomwambia basi hicho anachokifanya hicho hicho. Mnaishi naye vizuri kama mwanangu.
Asante. Kwanza nashukuru sana mzee kwa kukaa na ndugu yangu hapa.
Ndio bwana.
Nashukuru sana, huyu ni mdogo wangu kabisa wa damu.
Ah.
Mama mmoja baba mmoja.
Basi sawa, karibu sana.
Asante sana. Asante sana mzee.
Haya, basi niko ndani.
Asante sana.
Haya, haya.
Leta habari bwana.
Sikiza mdogo wangu. Kwanza mimi sijaja hapa kwa kukawia. Nimekuja kuuliza kwa nini uliondoka nyumbani bila taarifa.
Sasa kaka, mimi kuondoka nyumbani bila taarifa ndo kwa kuongea hivyo kwa kupaniki kweli?
Sasa wewe mpumbavu wewe, unafikiri kama wazazi wetu wakijua kwamba wewe unaishi hapa, mimi watanielewa vipi? Eti
Brother, najua nimekosea, basi naomba unisamehe.
wewe kitu gani ambacho unachokikosa nyumbani kwangu? Unakosa nini nyumbani wewe? Wewe ulikuwa auli wewe? Wewe si ulikuwa unalala vizuri wewe? Unakuja kukaa hapa sehemu mbovu, nyumba kama mbovu, hata nyumba nzuri kule.
Bwana Uchu.
Baba.
Mimi ninatoka naenda barabarani kule kumtafuta ule kijana. Yule nichumeaga majani ya ng'ombe.
Ah, sawa sawa.
Si unajua muda wa kula huu. Kwa hiyo kaeni kwa amani. Baadaye kidogo basi.
Ah, sawa bwana.
Sasa sikiliza wewe. Sijui umeelewa vizuri? Nisikize wewe mjinga. Sina muda wa kupoteza hapa. Wala mimi sitaki lawama. Nataka uingie ndani, uchukue mabegi yako, pande kwenye gari tuondoke nyumbani sasa hivi.
Ah, brother. Mimi mtoto wa kiume. Mimi napambana. Ushaelewa? Na mimi nyumbani mimi nitakuja muda wote. Pale mimi si nyumbani. Nitakuja kusalimia. Mimi kwambia kitu kimoja brother. Ni heri kula ugali bamia kwenye amani kuliko kula chips burger kwenye vita. Mimi brother na enjoy sana hapa napokaa. Na enjoy sana. Mimi nimeamua kupanga hapa niishi mimi mwenyewe. Mimi kama kuamua kuja kwako singine nitakuja, lakini sio mimi nikaishi naye tena. Hapana. Ah, hilo mistaki bro.
Sasa sikiliza wewe mjinga wewe. Kama unataka kuondoka na mimi sasa hivi, anzia leo sitaki mimi unijue kama kaka yako. Pumbavu wewe.
Aya mboga mboga. Aya mboga mboga. Mboga. Aya mboga mboga. Mboga mboga mboga. Mboga, mboga hapo vipi leo? Mboga nakula ndugu. Aya mboga mboga. Aya mboga mboga. Aya mboga mboga. Aya mboga. Vipi hapo nilete? Ah, poa. Aya mboga mboga. Aya mboga mboga. Aya mboga za majani, mboga za majani jamani, sio mpaka ushauriwe na daktari. Mboga mboga. Mboga. Mboga mo. Umazani vipi mboga leo? Oh. Aya mboga mboga. Mboga mboga. Mboga. Masnati.
Mboga.
Ah, hizi hapo.
He? Mboga yenyewe kisamvu kitupu. Mimi nilikuwa na shida ya tembele.
Mama, kula kisamvu. Umeona kisamvu kwa kizuri.
Ah, kisamvu jana tu nimekila hicho. Leo hapana, sina haja nacho.
Mama utanikumbuka. Kisamvu hiki hakina hata haja ya nazi hiki mama. Wewe kutwanga tu.
Hapana mwaya.
Haya.
Haya, karibu tena.
Haya, asante, kesho basi.
Karibu sana.
Haya. Haya mboga mboga.
Mchicha matembele majani na maboga kisamvu. Mboga mboga.
Shemeji.
Shemeji.
Be shemeji.
Kwema na mabeseni sasa hivi?
Kwema shemeji.
Yaani wewe ndio shemeji yangu ulikuwa chakula au mwingine? Ndio wewe kule na mabeseni sasa hivi?
Ndio mimi shemeji yako huyo huyo unanijua.
Nini kimetokea bwana?
Shemeji, wewe acha tu. Yaani huwezi amini shemeji, mpaka unaniona nashika beseni hivi, ujue maisha yamebadilika. Yaani maisha yamechange kiasi cha kwamba mpaka nimeamua kuuza mboga. Na hizi mboga zenyewe huo msingi kupata shemeji ni 20,000 tu, lakini ni balaa. Sasa hayo maisha shemeji yamebadilika. Hakuna nyumba, hakuna gari, vyote vimechukuliwa na benki. Kaka yako alikuwa na mkopo kumbe mkubwa sana. Shemeji, sikufichi. Hapo unavyotuona tunakaa hapo juu kwenye kijumba hata akieleweki. Sisi ambao tulikuwa tunaishi yale maisha mazuri unayojua wewe. Maisha yamebadilika shemeji yangu. Usifikiri kuwa mimi nilikuwa napenda yale maisha kaka yako. Nadhani mwenyewe ulikuwa unamjua kaka yako. Kakako ni mbishi, ashauliki, huwezi kumwambia kitu akakuelewa. Nilikuwa sipendi kabisa yale maisha unayoishi, maisha kakako anavyokuwa anakupeleka. Nilikuwa naumia sana. Nadhani hata pia mwenyewe ulikuwa unaelewa na ulikuwa unaona. Shemeji, ilifika mahali mimi ndani mume wangu na uhitaji kabisa. Nadhani unaelewa mtoto wa kike kila mwezi lazima aingie. Lakini kakako nikimuomba tu hela ya mahitaji, anakuambia oh, shana kanga zako. Ni sawa kweli? Eh? Mama yangu mzazi anaumwa, namwambia mama anaumwa, naomba kiasi kidogo cha pesa nimtumie mama. Mume wangu kata kata ananiambia nisubiri mwisho wa mwezi. Kweli? Na ndani kabisa unaweza kuona muda mwingine akiba ipo. Sigusi. Nilikuwa sio kama nachiti kwa kupenda shemeji yangu. Nilikuwa sipendi kabisa kuchiti wala kutoka nje ya mume wangu. Lakini mume wangu yote ndio alikuwa anayataka mpaka unanikuta mimi nilikuwa nafanya vile shemeji. Ah, kakako hapana. Naishi naye hivyo namvumilia tu kwa sababu ndio ameshanioa.
Pole sana shemeji yangu.
Nimeshapoa.
Pole sana. Yaani bado siamini yani kama ndio wewe yanakuta katika hali hii. Yaani siamini bado.
Shemeji amini, ndio mimi ni shemeji yako.
Sasa hivi anafanya kazi gani kakangu? Shemeji, nahitaji kumuona kakaangu. Nipeleke huko mnapoishi.
Sawa.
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 Njia hii hapa. Shemeji, poleni sana bwana.
Shafika sio mbali ha?
Maana mimi sikutegemea kama nitakuona katika hali hii.
Mungu yote Mungu anakupitisheni mahali ili ujue.
Huyu si Sadi, kakaangu Sadi.
Karibuni wateja.
Mimi na mambo sio kuongelea hapa. Naomba tuongelee nyumbani. Please basi nakuomba.
Sasa kuna mteja nilikuwa nampimia hapa mkaa, nataka nimpitishie hapo. Kwa ngoja nimeweza kumpimia tupitishe moja kwa moja tuondoke moja kwa moja nyumbani.
Mume wangu ungemsikiliza kwa sababu huwezi kujua na jambo gani anataka kuongea na wewe. Ungefunga tu twende nyumbani tukazungumze.
Sasa mke wangu leo sijauza fungu hata moja. Ndio fungu limebakia ile hapa nimepewa pale oda. Nataka ipitishe pale tupate hela ya kula leo jioni.
Tutakula tu, mimi si nimeuza mboga.
Umeuza fungu mangapi?
Nimeuza mboga zote isipokuwa tu na niliu kisamvu ndio kimebaki. Lakini pia haina haja, hichi hichi tutakwenda kukiponda tu tutakula nyumbani.
Basi sawa, ngoja basi badilisha fungu tuondoke.
Na hapa ameajiriwa au nani?
Na ofisi ya kwake mwenyewe. Twende tu tukakitwange kisamvu hiki tule hichi hichi leo. Ndio mboga ilobaki tukaile.
Ah, twende mke wangu nyumbani basi. Tuondoke.
Shemeji, hapa ndo mnapoishi kwa sasa hivi?
Ndo hapa.
Ni kwenu ama mmepanga?
Hapana, hatujapanga. Yaani hapa tunapoishi shemeji ni kwa mjumbe, na ametuhifadhi tu kwa muda. Ametuambia tuishi hapa kwa muda kwa kujitafutiza tu, tutakapopata chochote kitu basi tumwachie eneo lake ili yake mifugo.
Poleni sana.
Asante.
Kaka. Kaka. Mbona kimya? Uongei. Tatizo nini? Mimi nakumbuka shemeji natoka nyumbani. Niwacha katika maisha mazuri sana. Nyumba nzuri, magari mazuri. Lakini leo nashangaa kukuta katika hali hii. Brother. Brother. Tatizo nini shemeji?
Shemeji, kama nilivyokuambia pale awali, yaani mimi hata nashindwa kuelewa. Huwezi amini shemeji, nyumba ilikuja kuchukuliwa na benki, magari yote benki imenyang'anya. Kumbe kakako alichukua mkopo benki, na sikujua hiyo hela alifanyia kitu gani, wala sikuona mia yake nyekundu. Hakuniambia chochote kile. Leo hii tunabakia huku, tulikuwa sio kufika huku shemeji. Anaona hata aibu kuongea hapo, anaongea nini eh? Angekuwa mwanamke mwingine angeweza kumvumilia kweli? Sidhani kama angeweza kumvumilia kwa maisha yale ambayo tumetoka, kwa maisha yale ambayo tumepitia. Sidhani kama kuna mtu angeweza kumvumilia kakaako. Moyo wangu unaniuma. Ni mtu ambaye nimetoka naye mbali na wewe anashindwa hata kumwacha. Sijui hata nafanyaje, sijui. Mungu mwenyewe ndo anayejua, mimi nimemwachia yote Mungu.
Shemeji, mimi naelewa kila kitu. Kaka. Bro, unaromba sana kaka. Mimi nakumbuka shemeji huyu ndo ametoa mimi kijijini. Umeleta mjini unisomeshe kaka. Lakini mwisho wake alikuwa ananinyanyasa katika nyumba yake. Ananitukana. Ulikuwa unashinda kunipa hata yaani buku ya vocha kuna shida kunipa mimi niongee na mama. Bro, unaromba sana bro. Lakini kitu kimoja tambua. Maisha ni kama karata. Unavyozichanga unaweza kuambulia darasa vile vile. Bro, mimi nakumbuka ulinikataa mimi wewe. Shemeji, kitu ambacho kijui. Brother, kuna siku alikuja nyumbani nilipopanga. Akanikataa mimi sio mdogo wake huyu. Huyu hapa huyu. Alivunja undugu kabisa mimi naye. Lakini mimi nikausha kimya, nikapambana mpaka sasa hivi unavyoniona, mimi naisomesha mwenyewe. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimwajiriwa kwenye kampuni. Lakini bro, mimi sawa yote ulionifanyia. Lakini mimi nishamsamehe. Namshukuru kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mwichi, mwenye nyumba yangu. Yule mzee kama Mwenyezi Mungu anamuona amzidishie sana. Aliniambia mimi nitakaa bure katika nyumba yake, nisilipe kodi hata shilingi 10. Nikawa napambana, naosha pikipiki, naosha magari mpaka nikajisomesha mwenyewe. Sasa hivi ni mwajiri kwenye kampuni. Mimi naomba kitu kimoja nizungumze.
Tafuteni kiwanja mimi nitajengea.
Shemeji,
Ndugu wangu, naomba nisamehe sana. Naomba nisamehe sana mdogo wangu. Naomba nisamehe. Najutia makosa yangu yote niliyokufanyia. Naomba unisamehe mdogo wangu.
Nishasamehe muda sana.
Mke wangu, naomba unisamehe pia. Najua nimekuudhi sana mke wangu. Nimekukosea.
usijali, hayo yote yamepita.